Sasa hili jambo hili litatufikisha mahali sio mahali pazuri. Kwa hiyo mkurugenzi, mwenyekiti na watumishi wa bodi ya kahawa, tutakuwa tunapiga kelele kila siku, kahawa, kahawa, festival, yani tunapiga kelele kama ulivyokuwa umesema hapa, ajira kwa vijana na nini na nini, hakuna faida. Sababu kahawa yote inafanya nini? Inakatwa. Na kukatwa kwa kahawa hakuanza leo. Nilikuwa namwambia pale ofisini wakati wananipa taarifa, nilikuwa namwambia mimi mwaka 1989 mwezi Novemba 89, kuna wengine hawajazaliwa hapo. 89 mimi nilikuwa niletwa Moshi vijijini hapo. Nilikuwa nakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa, nilipomaliza nikaletwa Moshi vijijini. Japokuwa wanasema watu ukikimbiza mwenge wewe ukichukua miaka mitatu una bahati. Hata 89 mpaka leo mimi na miaka mingapi? Kwa hiyo nikafanya kazi Moshi vijijini, nikawa namwambia wakati ule jimbo lilikuwa moja tu la Moshi vijijini, na mbunge alikuwa anaitwa Agustino Lyatonga Mrema hayati. Alipopata nafasi ya kuwa naibu waziri mkuu, katika watu walioshiriki kukata kahawa kule Kilalacha ilikuwa ni pamoja na mimi. Kwa hiyo alikata kahawa ili ajenge nyumba yenye hadhi ya naibu. Kwa hiyo sasa jambo hili lilikuwa linaendelea linaendelea linaendelea. Wazee ana watoto wanne au ana watoto watano, lakini ana shamba la heka moja. Kwa hiyo anaamua sasa kila mtoto akatiwe kihamba. Hata huyo mtoto akishakatiwa kihamba anafanya nini? Kwa hiyo anakuja cha kwanza anakata mikahawa ili ajenge nyumba. Sasa mimi nataka nitoe wito kwamba jamani, brandi yetu ya Kilimanjaro ni kahawa. Na sisi ukiuliza, ukiacha mikoa mingine kama Kagera na wapi, lakini sisi Kilimanjaro sisi tunajulikana kwa jambo kubwa, zao la kibiashara ni kahawa, ukiacha ndizi, na sasa hivi tumeingia kwenye mazao mengine. Lakini tukiamua mimi na nyie na wakulima, tukiamua tunaweza. Na nimeambiwa kahawa sasa hivi kilo ni shilingi 12,000 pa kilo. Na nikauliza heka moja ya kahawa unapanda miche mingapi? Nikaambiwa miche 540. Ukiitunza vizuri miche 540. Nikauliza tena mche mmoja wa kahawa unatoa kilo ngapi? Wakaniambia sasa hivi chini ya moja au robo tatu, lakini hiyo haijaangaliwa vizuri. Ikiangaliwa kitaalamu tunaweza kupata kilo moja plus kilo mbili na kuendelea. Hasa wewe fanya tu hiyo miche 540 ambayo wewe umeitunza kwa kilo moja moja tu inakuwa ni kilo ngapi? 540. Piga hesabu mara 12 ni ngapi? Milioni 6 plus. Sawa ndugu zangu? Maana sasa unajua hesabu hizi. Wako watu wa mahesabu ndani. Mimi napiga hesabu hapa sina lakini nafikiri iko sawa. Iko sahihi. Kwa hiyo unapata milioni 6 plus. Sasa tuchukue unapanda mahindi. Nani analima mahindi hapo? Analima mahindi hapo. Waandishi wa habari mimi najua na mashamba shamba yao huko wanalima mahindi. Mahindi yale waulize wanapata gunia ngapi? Kilimanjaro ukipanda mahindi vizuri, labda umetafuta na mbolea umeweka, umejitahidi sana, gunia 7. Wenzetu wasongea gunia mpaka 25 mpaka 30. Sawa. Sisi gunia ngapi? 7. 7 mara 70 ni ngapi? Gunia 7 mara 70,000 ni ngapi? Lakini na 90 umelima, umeweka sijui mbolea, sijui umetafuta maji, mvua hakuna na nini. Na unapanda kila mwaka, kahawa unapanda kila mwaka. Sasa twendeni, yani na waandishi wa habari na nyie wanunuzi na nyie ambao mnakuja kununua kahawa ya wakulima, hakikisheni tunaimarisha upandaji wa kahawa, mbegu bora za kisasa, na tunasimamia vizuri. Na uzuri wa kahawa, unapanda kahawa hapa, unapanda mgomba hapa, unapanda mti wa kivuli, unapanda nini? Sasa hiyo si faida kubwa? Sasa ndugu zangu, mimi nilikuwa nataka niwaambie sasa ni wanisikie kwamba ni marufuku kukata kahawa. Ukikata kahawa, kata kahawa ya zamani uliyokuta kwa babu yako, panda miti mipya katika maeneo haya. Na tusipofanya hivyo hatuwezi kwenda. Hasa mtanifanya nifike wakati Kimario mkurugenzi, Niseme hata kama ule mti umeupanda wewe wa kwako umehangaika nao, ni marufuku kuukata mpaka upewe kibali na mkuu wa wilaya. Sasa mnataka twende huko? Mnataka twende huko kwenye kahawa? Serikali unafikiri inashindwa? Haishindwi. Tunaweza. Lakini kwa nini tufanye hivi? Tunataka wananchi wetu wanaolima kahawa wawasikilize wataalamu, wasikate hiyo kahawa. Na kama wanakata, wanakata ya zamani, wanapanda mipya, na usikate yote kwa sababu utakosa hela. Kwa hiyo unakwenda kwa phase ili ufikie lengo lako. Sasa mimi nasema siwakatazi kupanda mahindi. Msije mkasema mkuu wa mkoa katuambia no. Siwakatazi kupanda, nasema tulinganishe. Tulinganishe na nini? Na uchumi.